Is currently not reachable. Please try again later. Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Mume wangu, ulikuwa wapi usiku wa jana?
Nilikuwa na nili na.
Karibu mume wangu.
Pole shoga yangu. Hayo yote sisi tulikuwa tunayajua, ila tuliogopa tu kukwambia. Pole shoga yangu, ila kwa sasa hivi fanya tu urudi nyumbani ukapumzika kwa sababu ya hii situation ulionayo. Pole shoga yangu, pole, vumilia. Sawa
Sawa, shukuru na.
Haya, acha mimi niende, nikuache upumzike. Haya, bye.
Ah, sawa.
Pole shoga yangu.
Wow.
Mama, nilikotoka huko mimi sio kwema kabisa. Nina matatizo na mume wangu.
Matatizo?
Ndio mama.
Ndoa hii haina hata wiki mbili, jamani, kuna matatizo? Ha? Hem, nieleze kuna nini?
Mama, mangu amebadilika sana siku hizi.
Usilie basi, wewe nielezee, usilie. Yaani ndoa yenyewe haina hata wiki mbili jamani.
Kweli mama.
Mwanangu, nataka nikuulize swali. Hivi ngedere akiingia shambani akala mahindi mawili, utakimbia shamba au utapambana na ngedere ubaki na shamba lako?
Tutapambana naye mama.
Sasa nachokusihi urudi kwa mume wako ukapambane, sawa? Ukapambanie ndoa yako, sawa? Na sio kwenda kupigana, hapana. Jitahidi kumwomba Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ukimwomba Mungu, ipo siku mume wako atabadilika. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Ya, kuchukulie maji. Ah, mwanangu umependeza.
Kweli mama?
Kweli kabisa, umependeza sana.
Asante.
Haya, nakutakia safari njema.
Sawa mama, basi na ubaki salama.
Haya, asante.
Nitakumisi.
Mimi ndo zaidi.
Haya mama.
Haya.
Haya.
Esther mwanangu, uzingatie yale niliyokuambia.
Ndio mama.
Ila yote kwa yote, mtangulize Mungu mbele. Maandiko yanasema Mungu ameleta jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mume wake. Hivyo mwanangu, kamlinde mume wako.
Sawa mama, asante sana kwa ushauri wako.
Haya, safari njema.
Haya, sawa. Haya.
Yaani naomba hiyo sufuria ing'ae, yaani ing'ae vizuri. Yaani naomba iwe nyeupe. Yaani umeona usinzi utoke wote.
Sawa.
Usiniangalie, endelea kusugua sufuria. Yaani naomba yani iwe nzuri, yaani safi, ing'ae.
Sawa mama Emmanuel.
Eh.
Naomba nisaidie mtoto.
Tena usinichefue. Yaani tena umeziona na hizi? Naomba zing'ae. Yaani sasa hivi.
Fua vizuri, unafuaje hivi? Unaniangalia nini? Fua. Karibu.
Nashukuru.
Karibu ndani.
Nyamaza baba eh. Nyamaza baba. Emmanuel baba. Nyamaza baba eh. Haya baba. Baba nyamaza. Nyamaza baba. Nyamaza baba. Usilie. Usilie mwanangu. Usilie baba. Nyamaza baba. Nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Karibu shoga.
Shoga yangu, mbona mmeo anafua afu umekaa?
Hey. Shoga, nataka nikupeleke na wewe. Yaani unataka na wewe mume wako yani tulia, siwe na wanawake wengi, atulie tu.
Ndio nataka na mimi nipeleke.
Haya shoga yangu, nitakupeleka mahali. Haya, baadaye.
Haya.
My baby, hapa ndio kwako. Karibu, karibu sana.
Asante mpenzi wangu.
Najisikia kwa nyumbani eh.
Sijali baby.
Usubiri kwanza. Wewe umeingiaje ndani bila taarifa?
Mume wangu, huyu ni nani?
Huwa anaitwa Lazizi. Ukipenda muite my love. Hivi wewe unakuja ndani bila taarifa ni kwangu? Kwani mbona kwa hivyo wewe?
Mume wangu, ina maana unanidharau kiasi gani? Unatoa mwanamke huko nje, unamleta ndani kwangu, si ndio?
Ina maana wewe unipangia ndani kwa mtu kuleta? Unipangia? Uwezo unipangia siku moja, wewe ni mwanamke inabidi utulie. Kwanza unafuata nini ndani?
Hivyo wewe mwanamke uliyekosa haya wala hujui vibaya, unatolewa kule kama ng'ombe kuku kuku, unaletwa ndani kwa mtu. Sasa sikia nikwambie, leo utajua timbili la Wanyaturu, nakwambia.
Yaani niangalie juu mpaka chini. Unafanana na mimi? Na kingine, kama wewe ni mwanamke mwenye akili timamu, mpaka mwanaume anakuja na mwanamke ndani, ushtuki?
Mungu, unaona dharau za mchepuko wako. Sasa ngoja leo nitaonyesha show.
Shut up! Kimya! Funga mdomo wako. Hebu nipisha hapa. Njoo baby. Mambo ya kawaida. Tanisamee mimi. Sikiliza nikwambie, mimi hapa nina njaa, nataka chakula. Samani. Aisee, lakini mambo madogo haya sina wasiwasi, sawa eh?
Haina shida mpenzi wangu.
Hebu ni chakula. Mbona unasema kwa sababu yeye hapa na wewe, mbona hivyo unakuwa mgumu kuelewa? Mwangalie kwanza. Shape huna, una kaka una nilia hapa. Hebu fanya leta chakula, mimi na njaa hapa. Usijali.
Pole baby.
Tena usikilize. Mimi ndio kiseme, ukipenda niite msuu, alafu utamalizia wewe kama mwangalie. Tena ufanye haraka. Mambo ya kawaida haya, sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Jisikia huru. Sasa ni pako hapo utawala, usio na wasiwasi. Unajua?
Fanya haraka bana, mimi njaa inaniuma.
Fanya haraka bwana. Nitakukata mabao wewe. Hey, wewe hukumu mmesahau wewe. Yaani unipangie ndani kwako unipangie. Kitu gani? Ukichoka kwenu njia nyeupe. Wewe vipi wewe?
Pole mpenzi wangu, anatuchosha bana.
Wewe acha tu. Haya mambo madogo madogo haya. Yanaongeleka, yanaongeleka. Mimi ndo niseme hapa. Wengi wanajua sana mtaani hapa.
Mume wangu mwambie afanye haraka bana, mimi njaa inaniuma. Mwambie afanye haraka.
Unafanya nini hapo? Unakata tamaa tu hapo, unakwambia leta chakula, sisi tuna njaa. Bwana vipi?
Mwangalie. Yaani ungenijua ninavyokuchukia wewe, unasema unafuata nini bila kunipa taarifa? Ukiona umeshinda huko ndani kwenu. Kwani umeoa kwenu? Vipi?
Mume
Leta yako usoka mwaka bure.
wangu.
Usijali.
Hivi wewe huyu mwanamke, yaani kabisa mwanamke uliyekamilika umekaa jikoni unampikia mume makande? Mume wangu. Hivi unakula makande kweli? Mimi utakule roast la maini, kuku.
Usijali.
Anakupikia makande? Ah.
Nilimwambia nipikie makande, nijisikie makande tu nikamwambia. Mshika hiyo. Hebu leta maji ya kunywa huko. Mwangalie kwanza. Nitakukanda.
Baby. Basi baby, punguza jaziba, kula kwanza ushibe.
Mwangalie. Mimi naweza kutema kutemea huko. Tena nichukia huyu. Kuja kuja ndani bila taarifa yoyote, njia nyeupe na kusema pia wewe nishakwambia tunataka kuenda kwenu kwa wanashinda kuna nini? No.
Kula mpenzi wangu.
Wewe. Leta maji haraka hapo. Sikiliza, kwenu. Na tunasema kwenu. Nasema kwenu toka msutaki. Nenda kwenu, nenda kwenu msutaki. Kwenu umeua. Kwenu umeua na nani sema bwana? Haikuhusu kwenu hapa wewe. Kwenu hapa. Wewe vipi wewe? Unakaka sema kuhusu mimi sikutaki. Hii kama nikamkia mwenyewe, huna sauti kimoja huko ndani alafu unakuwa unaangania kufanya nini huko ndani? Wewe vipi huyu? Eti baby. Baby, huyu vipi huyu?
Mwache aende bana baby.
Anakera bwana. Kwani nishushie maji kwanza maana ashaondoka sasa hivi.
Haya.
Tule bata, tu enjoy mama eh.
Kwanza inabidi tuagize msosi, hatuwezi kula makande.
Mimi ndio kiseme, ukipenda uniite
Msu.
Msukuma.
Kama.
Msukuma hewa. Useka mwaka lakini
Baby, tuagize chakula, hatuwezi kula makande.
mimi nitakula tu hivyo baby, nitakula hivyo hivyo tu.
Bana mimi sili, nataka chips kuku.
Ah, touch kuku.
Baby, hatuwezi kula makande bana, naomba tuagize chips kuku.
Eh? Ah, touch kuku eh? Basi kufanya hapa kwa ni request basi chips kuku zije. Sasa hivi wazungu wameboresha, una request tu chakula kinakuja.
Sawa mpenzi wangu.
Simu yangu iko wapi? Ah, hii hapa. Ndio hivyo. Ngoja ni post hapo. Anakuja, chakula kinakuja. Tu enjoy baby, tu enjoy, tule bata. Hi. Yaani huyu ana wakati hapa, huyu vipi huyu? Ana kweli huyu? Ana kisa sasa kweli huyu? Hebu subiri, subiri. Wewe una akili kweli wewe? Utalalaje hapa? Nilikwambia utoke uende kwenu unalala mlangoni kwangu. Hivi una akili kweli wewe? Ah, toka.
Mume wangu, unanimwagia maji, mimi nimekukosea nini lakini? Unanifanyia hivyo mimi? Nimekukosea nini? Naomba
Unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Mungu wa mbinguni, ninakuamini kwa kuwa wewe ni kila kitu, hakuna aliye juu yako bali wewe Mungu. Ninakuomba unisikilize Baba wa mbinguni, hata kama si kwa ajili yangu, ninakusihi Baba ukafanye kwa ajili ya mwanangu Esther. Ee Mungu wa mbinguni, ninakuomba Baba, mbadilishe mwanangu Esther akaweze kuishi maisha mema yanayokupendeza wewe. Mungu wa mbinguni usiyeshindwa na jambo lolote, ninakuamini Baba, ninakuomba usitazame dhambi zangu, ila tazama imani yangu Mungu. Ninajua wewe ndio unayejua nini ninachokihitaji Mungu.
Sijui kuomba kwangu, sijui kuomba ila
Utakwenda kutenda zaidi na zaidi, kwa kuwa wewe ndio uliye kila kitu kwetu. Ninakushukuru Mungu, utakwenda kutenda zaidi ya kuomba kwangu kwa jina na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Amen.
Kapo binti, kapo. Hoi, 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 chela, chela, hoi, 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 hena. Nawasikiliza mabinti.
Babu, nimemleta rafiki yangu hapa ana shida.
Ana shida gani?
Babu, mimi na matatizo na mume wangu.
Matatizo gani?
Mume wangu hajatulia, yani ana wanawake wengi sana, tuna amani, kila siku ni ugomvi tu.
Anaitwa nani mume wako?
Mume wangu anaitwa Kiseme Ngasa.
Kiseme Ngasa.
Ndio babu.
Hoi, hoi mchimu, hoi mchimu, hoi, hoi mchimu, hoi chela chela. Sawa, nimekuelewa binti, nitakusaidia. Sawa sawa. Nitakupa dawa, ila utaweza masharti yangu.
Ndio babu.
Hoi, hoi mchimu, hoi, hoi mchimu, hoi tulie, hoi tulie, hoi mchimu. Hena. Nimekuelewa binti. Sasa nitakusaidia. Sawa sawa. Nitakupa dawa. Sawa sawa. Nitakupa dawa sawa sawa. Hoi, hena. Lakini je, utaweza masharti yangu?
Ndio babu, nitaweza.
Hoi, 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 hena. Chukua, chukua. Zingatia masharti yangu sawa sawa. Sharti la kwanza, hiyo dawa iweke kwenye maji. Na unapofungua tu mlango wa chumbani kwako umwagie chini sawa sawa. Kisha umwagie na kwenye kitanda sawa sawa. Hakikisha usigeuke nyuma sawa sawa.
Sawa babu.
Ukigeuka tu nyuma yatatokea maafa makubwa kwako. Hai hena, hai chela chela, hai hena, hai chela chela, hai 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 hena. Mambo yako yataenda sawa utakapofanya hivyo sawa sawa. Unaweza kwenda.
Chela, hai mchimu, hai mchimu, hai, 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 hai.
Mume huyo.
Ah, mke huyo.
Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Wewe usinitekenye bwana, mimi naona aibu. Nasikia baby. Yaani wakati nakuja nilikuwa na mawazo ya ajabu, lakini nimekuona tu. Nimefurahi, yani nimekupenda, yani sikutegemea kabisa yani.
Kweli.
Nimekupenda sana ghafla tu yani.
Usijali mpenzi wangu.
Ana yani nimekupenda sana. Yani sasa hivi mambo yaliyotokea yale hayatajirudia tena. Yaani nakupenda sana. Na sitamani yani sasa hivi uondoke mbele yangu.
Basi na mimi nitakupenda daima.
Kweli?
Kweli.
Basi naomba nikaoge kwanza.
Ah, basi mimi ngoja nikachote huko maji.
Ah.
Hai, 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 hena, hai, hai, hena.
Nakusikiliza binti.
Mganga, nimekuja. Mimi kiukweli sielewi. Yaani sielewi. Yule bwana amebadilika na sijui tatizo nini. Si umenielewa? Yule bwana amebadilika, sielewi hizi dawa zako zimekwendaje safari hii. Yaani kabadilika kabisa. Mimi yule ndo danga langu ninalolitegemea hapa mjini. Yaani bila yeye mimi siishi. Si umenielewa vizuri? Simuelewi. Kila nikikutana naye, si mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mimi nataka awe wa kwangu. Si umenielewa? Ikiwezekana virago vyake avifunge kwa mkewe, aje amie kwangu. Na mimi hapa leo nasema sitaki kuondoka. Nataka kazi ifanyike hapa. So nipa dawa naenda kufanya huko, naona mambo yanabuma, hayaendi. Si umenielewa vizuri mganga?
Hai, hai, hai.
Nataka nione mambo hapa.
Binti.
Nikirudi nyumbani yule bwana, mapenzi arudi kama zamani. Si umenielewa?
Nimekuelewa binti.
Hai, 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 hena, hai.
Sasa nisikilize. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sawa sawa. Dawa nilikupa na ilikuwa inafanya kazi. Labda utakuwa umekosea masharti. Sawa sawa.
Mganga? Hapana, mimi dawa unazonipa zote mimi nafanya vizuri. Nafanya vile vile unavyotaka. Mimi nataka tu leo unifanyie kazi hapa. Sitaki unipe dawa. Nataka kazi nione hapa.
Nimekuelewa binti.
Hai, hena, hai, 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 hai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaongea na Mwinuno. Binti, mimi nisafiri.
Mganga we kiboko. Yaani anapiga simu niko hapa hapa. Mganga ananipigia simu.
Binti, nilikwambia sio mtu wa mchezo mchezo.
Hapa kazi yangu imeisha.
Nilikwambia mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Kazi yangu umeimaliza.
Unaweza ukaenda binti.
Yako nimeimaliza.
Sawa.
Hai, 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 hena, hai, mchimu, hai, mchimu, hai, hena, hai, mchimu, hai, mchimu, hai, hena.
Baby, mbona umebadilika siku hizi mpenzi wangu? Hunitafuti kama zamani. Kwani shida nini?
Hapana, hamna shida yoyote.
Hapana, mimi sijakuzoea hivyo bana.
Mimi muda mwingi nakuwa niko ndani, labda sasa hivi nitakuwa nakutafuta, ila hamna kilichobadilika chochote.
Kweli.
Mbona niko na wewe tu, alafu niko vizuri tu mbona?
Sawa mpenzi wangu, haina shida.
Kweli eh?
Halo,
Una shida gani wewe mama?
namuulizia Esther.
Esther simpigie kwa simu yake.
Nimempigia kwenye simu yake hapatikani, ndio maana nikaamua nikupigie wewe mume wake.
Mimi sipo naye tena, mtaja kwa simu yake na sitaki tena unipigie kwa simu yangu.
Halo? Halo?
Sasa samani. Waje?
Fresh, niambie mwanangu.
Kwa kawaida.
Fresh.
Ah, bwana samani bwana. Kuna mtu anamuulizia mdada mmoja hivi anaitwa Precious. Sio kwa unamfahamu?
Bro, hapa mtaani hamna mtu ambaye anaitwa Precious, nisikudanganye.
Ah, lakini picha yake nayo.
Kama una picha yake labda naweza nikamtambua.
Yeah.
Brother, huyu si Angel huyu?
Angel?
Eh, huyu ni Angel. Huyu mdada namfahamu.
Ndio maana unamfahamu huyu?
Namfahamu vizuri sana. Anafanya kazi hapo nyuma guest. Anaitwa Angel, sio Precious.
Acha masiara.
Eh.
Sasa kaka samani nakuomba kaka, unisaidie unipeleke pale nikamuone sasa nakuomba.
Mimi nikupeleke?
Eh, unipeleke ndugu nakuomba.
Fresh tuondoke. Ila jina ulilonitajia mwanzo ndo limenichanganya.
Yaani sikujua kabisa yani, si bwana nashukuru sana ndugu wangu kwa hivyo. Yaani sikujua kabisa.
Ah.
Bwana yake sio wanawake hawa bwana hawa. Mke wangu huyo.
Bwana hapa tumefika. Anafanya kazi kwenye hii hapa guest.
Ah.
Eh.
Kwa kama kubadilisha mpaka jina kabisa. Sio wanawake hawa bwana. Kama hapatishia kumpata kumbe.
Sasa wewe nisubiri hapa.
Sawa.
Angel, mambo?
Poa, mambo.
Yeshi. Kuna mgeni wangu hapo nje.
Haina shida, mwambie aingie.
Oya wewe.
Eh, Ah, sawa.
ingia.
Mume wangu, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Azizi. Ukipenda muite my love. Hivi wewe unakuja mundani bila taarifa ni kwangu? Kwa mbona kwa hivyo wewe?
Mume wangu, ina maana unanidharau kiasi gani? Unatoa mwanamke huko nje, unamleta ndani kwangu, si ndio?
Ina maana wewe unipangia mndani mzungu kuleta? Unipangia? Uwezo unipangia siku moja, wewe ni mwanamke inabidi utulie. Kwanza unafuata nini ndani?
Hivi wewe mwanamke uliyekosa haya wala hujui vibaya, unatolewa kule kama ng'ombe kuku kuku, unaletwa ndani kwa mtu. Sasa sikia nikwambie, leo utajua timbili la Wanyaturu, nakwambia.
Yaani niangalie juu mpaka chini. Unafanana na mimi? Na kingine, kama wewe ni mwanamke mwenye akili timamu, mpaka mwanaume anakuja na mwanamke ndani, ushtuki?
Mangu, unaona dharau za mchepuko wako? Sasa ngoja leo nitaonyesha show.
Shut up! Kimya! Funga mdomo wako. Hebu nipishe hapa. Njoo. Shepu huna una kaka una nilia hapa. Hebu fanya chakula, mimi na njaa hapa. Usijali.
Pole baby.
Tena usikilize. Mimi ndio kiseme, ukipenda niite msuu, alafu utamalizia wewe kama mwangalie. Tena fanya haraka. Mambo kawaida haya sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Hi. Yaani huyu ana wakati hapa, huyu vipi huyu? Ana akili kweli huyu? Ana akili sasa kweli huyu? Hebu subiri, subiri. Wewe una akili kweli wewe? Utalalaje hapa? Nilikwambia utoke uende kwenu unalala mlangoni kwangu. Hivi una akili kweli wewe? Haya toka.
No. Unanimwagia maji mimi ukosea nini lakini? Unanifanyia hivyo mimi. Ukosea nini? Naomba nisamehe, unaninyanyasa hivyo. Unaninyanyasa mimi, nimekosea nini? Umefuata nini hapa? We. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nakuuliza umefuata nini hapa?
Mke wangu, naomba tuzungumze kidogo.
Sihitaji msamaha wako. Umefuata nini hapa?
Mke wangu, kuna yaani naomba usinipe nafasi kuongea hata kidogo kwamba mimi najua nimekosea ndio. Haya ni maisha. Na sasa hivi hapo nishajifunza, nimekosea ndio, naomba unisamehe mke wangu.
Baba, shilingi imeshageuka. Sasa hivi nina maisha mapya. Hebu nitazame kwanza hivi.
Sawa.
Toka nje niache.
Mke wangu.
Unang'ang'ania nini? Toka nje.
Mke wangu.
Toka bwana, niache na maisha yangu.
Niko na
Toka nje, unang'ang'ania nini bwana? Toka. Sihitaji kukuona katika mboni za macho yangu. Toka nje.
kwanza kabisa mama mkwe, naomba unisamehe kwa yale yote nilikufanyia.
Sawa, nimekusamehe mkwe wangu.
Lakini cha ajabu nimemkuta Esther akifanya kazi guest.
Gesti?
Ndio mama.
Ngoja nimpigie mchungaji simu afanye maombi kwako wewe na kwa huyo Esther.
Halo.
Halo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Sasa mchungaji, nilikuwa naomba ufanye maombi kwa ajili ya wale wanangu.
Naam.
Esther na mume wake. Naona mambo yao yanazidi kuwa mabaya.
Aha. Wawekee mikono Tuanze maombi.
Ah, sawa mchungaji. Funga macho. Sawa mchungaji.
Wewe ndio unayejua kila kitu na ufalme wote wa mbinguni na duniani. Wewe ndio umeleta kila kitu katika ulimwengu huu, furaha, upendo, chuki pamoja na vitu vingine vyote. Basi naomba hawa binti, huyu binti pamoja na huyu mwanaume ambao siku zote yanatokea mafarakano kwenye familia yako. Baba, tunaomba wanyoshe mkono wako sasa, wapate nguvu, wapate kuonekana kuwa ni watu wazuri, watu wema, na upendo wao uzidi kuwa mkubwa, na ndoa yao walioileta kwako iweze kuwa ndoa nzuri na ndoa yenye ukamilifu kwako Baba. Wabariki watu hawa Baba. Basi kwa maombi haya Baba, na kuomba simamia familia hii iweze kupendana tena na kurudi katika njia iliyokuwa sahihi na kurudi katika njia iliyokuwa bora. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Amina.
Amina mchungaji.
Aya, asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana mchungaji, ubarikiwe.
Amina.
Mchungaji ameshafanya maombi, naamini mambo yote yatakuwa sawa.
Kweli
Kweli kabisa.
Nashukuru sana.
Naamini Mungu atafanya kitu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Basi mimi naona kuacha.
Sawa, na unapokwenda kule mtangulize Mungu mbele kwa kila jambo.
Nashukuru sana.
Usome Biblia, ufanye maombi, uende kwenye ibada, Mungu atatenda jambo.
Sawa mama.
Haya, nashukuru. Karibu tena. Ah, mchungaji.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana mtumishi.
Asante, asante. Oh, habari za hapo?
Safi, karibu.
Sawa.
Karibu kae.
Asante sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Ah, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio. Sawa. Kuja.
Karibu sana.
Ndio. Nzuri.
Sawa.
Sasa bora tuje eneo kwanza. Leo.
Nashukuru mchungaji.
Kwa kilicho chema kwa Mungu siku zote hawezi kukitupa.
Kweli kabisa.
Ya, ukifanya dhambi basi Mungu naye atakuhukumu.
Ndiyo mchungaji.
Basi ningeomba kwamba tusimame kufungua yetu kwa nyimbo.
Sawa mchungaji.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Mama,
Mchungaji.
unajua wakati niko hapa, nimefika tu hapo uwanjani kwako, nimekaa hapa, nimesalimiana na wewe, kuna vitu nimeona kama vile haviko sawa kwenye familia yako kama ulivyoniambia.
Vitu gani mchungaji?
Na hata wakati naimba hii nyimbo kuna hisia imenifuata, inanionyesha kabisa kwamba mwanao Esther kuna kitu tena, kitu ambacho alichokifanya ni kibaya sana, kikubwa mno, ambacho Mungu hataki.
Mchungaji, tusaidie.
Sawa, inawezekana, lakini hili tukio sio tukio la siri. Mwanao Esther inaonekana wazi wazi amekwenda kwa waganga wa kienyeji.
Mungu wangu.
Sisi kama wachungaji ni jukumu letu sasa kufanya mambo kwa watu kama wale, kwa Tumelishikilia katika mioyo yetu na Mungu ameamua kulitoa kwenye mioyo yetu, basi haina haja sasa kulifumbia macho. Dawa yake ni kufanya kile ambacho kinachotakiwa kifanyike ili sisi tuweze kuwa imara kwa Mungu na Mungu awe imara kwa watu wake. Sawa?
Sawa mchungaji.
Sasa mamangu, kutokana na hili itabidi sasa tufanye maombi, maombi makubwa ambayo Mungu anaweza akayashikilia na yeye mwenyewe akatoa adhabu kwa wale ambao waliofanya vitu kama vile.
Sawa mchungaji.
Sawa mamangu?
Sawa.
Sasa tunaweza tukafumba macho tuombe. Baba, mtazame mama huyu aliyoniita hapa nyumbani kwako, na mtazame mama huyu kupitia familia yake ambayo inamzunguka. Baba, wewe ulisema kwamba aniaminiaye mimi nami nitamwaminisha kwangu, ananiamini mimi basi atakuja kwangu na mimi nitampokea. Ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo, naye akafanya kile ambacho wewe ulimwagiza, akafanya miujiza, akafanya mambo mengi, akawapatanisha watu, akawafanya watu kuwa ni imara, akawafanya watu kuaminiana. Tunaamini kupitia hilo na hili linaloendelea hapa katika familia hii ya mama huyu Esther na mwenzake Kiseme. Nasema sasa hivi ninavyoongea muda huu, Baba, nenda kafanye maajabu, nenda kafanye vitu ambavyo vinawezekana kufanyika katika familia yake, ikasimame imara. Nenda ukatengeneze sasa. Bwana, tunakuomba, nenda kaitengeneze familia hii katika jina lako, kwani jina lako ni kuu, jina lako linaweza, jina lako lina ushindi, jina lako linaweza kufanya chochote ambacho kinawezekana kufanyika. Nasema hivi sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, nenda kafanye muujiza, nenda kafanye kama ulivyowafanyia kina Ayubu, nenda kafanye kama ulivyomfanyia Sira, nenda kafanye kama ulivyomfanyia Joshua, nenda kafanye kama ulivyomfanyia Elia. Elia aliona moto, naye moto uliposhuka, Elia aliona moto, naye akakwenda kuongea na moto, hakuogopa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema nenda kashinde. Wewe sisi tunaamini tutashinda katika hili, tutafanya kile ambacho ulichotuagiza watumishi wako, twende tukafanye maamuzi magumu kwa watu ambao waharibifu, kwa watu ambao wanaharibu watu wengine. Nasema kwa kupitia mama huyu na familia yake, nenda uende ukaiokoe. Tunakutumainia Bwana, nenda kasimama imara. Na sasa hivi nasema amen.
Amen. Nashukuru sana mchungaji.
Sawa. Sasa mamangu, kutokana na hili itabidi tupange siku twende kwenye familia yako ukaiombee, nayo itasimama katika msingi ulio imara.
Ndio mchungaji. Sawa mchungaji.
Sawa mamangu, eh?
Sawa.
Kwa utanitafuta, tutakwenda siku moja, sawa?
Sawa mchungaji.
Ubarikiwe sana.
Amina mchungaji.
Amina.
Karibu tena mchungaji.
Asante sana. Haya, kwa heri, eh?
Asante.
Amina.
Ingia. Oh, mama mkwe. Karibu mama. Shikamoo. Ah, mtumishi.
Bwana Kiseme.
Ah. Karibu sana mtumishi.
Bwana Kiseme Ngasa.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Karibuni sana mama. Mama karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Za kwako?
Safi, habari ya uzima?
Safi.
Salama kabisa. Mtumishi, habari ya uzima?
Salama tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Milele amina.
Safi kabisa. Karibuni sana.
Asante sana.
Sana.
Nimeshtukiza hata mjaniambia. Karibuni sana, lakini sio mbaya. Ni jambo la heri sana. Na utembea na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Fanya mambo jambo la heri sana.
Naona uko unajisomea Biblia.
Yeah, nimesoma Biblia hapa.
Vizuri sana.
Kama unaona ibaki tu kama hivi. Yeah. Bado hajarudi mke wangu.
Usihofu, atarudi.
Kweli.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Ya. Amen.
Amina, amina mtumishi.
Amen. Basi nafikiri hata kama mke wake hayupo, naona kwenye upande wa maombezi hakuna kinachoharibika. Basi sio mbaya. Mimi nafikiri tuanze kuombea kwanza ile eneo.
Sawa mtumishi.
Ile eneo inaonekana Bwana Kiseme Ngasa, pole sana.
Kwa hayo utakayasikia, lakini ni kitu cha kawaida sana kwa wanadamu, kwa sababu Mungu alisema usifanye siri kwa mtu ambaye anahitaji kupewa uhitaji. Sawa? Unajua unapopewa uhitaji wa Mungu, maana tayari hiyo sehemu imeshakuwa salama.
Kweli mtumishi.
Basi ningeomba tusimame. Baba, ninakushukuru leo hii kwa kutukutanisha na familia hii. Maana siku zote wanasema mtegemea Mungu basi atakula ya Mungu, na mtegemea shetani basi atakula ya shetani. Niseme sasa kwa upande wenu wote, wote tulikuwepo hapa, wote tuwe na imani yetu moja kukubali kile ambacho Mungu atakachotufanyia siku ya leo. Amen.
Amen.
Baba, tazama familia hii iko hapa. Familia ina matatizo makubwa kweli kweli, matatizo ambayo yanasababishwa na wanadamu. Siku zote ni matatizo ya kipumbavu, ni matatizo ambayo yanapita katika njia zisizoeleweka. Mungu unasimama na wewe na wanadamu pamoja na watu wote wa ulimwengu huu kwa ajili ya mema, sio kwa ajili ya kufanya mabaya. Bali watu wanafanya mabaya ili kusudi wafanye wapate vile wanavyovitaka wao. Lakini tunasema katika nyumba hii, kwa yale yote yanayoendelea tutakwenda kuyavunja katika jina la Yesu. Basi mama yangu, pamoja tuseme sisi ni watumishi na sisi pia tupo kwa ajili ya Mungu, na hiki ambacho tulichokifanya hapa manake tayari sasa mambo yote yanakwenda kukamilika.
Be mchungaji. Ndio mchungaji. Sawa mchungaji.
Kuhusu hili swala la kusema labda kuna matatizo tena, nafikiri yatakuwa yameisha tena.
Amina.
Sasa Mungu anaweza, Mungu ni mshindi.
Kweli kabisa.
Amina. Sawa. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kushindana na Mungu. Mungu akipanga basi lazima lipangike.
Kweli.
Ndio maana alipanga mwenyewe afanye uumbaji wa siku 7 na akaumba ndani ya siku 7 akaimaliza dunia yote hii. Hebu niambie, nani mwanadamu anaweza kufanya hivi?
Hakuna kabisa.
Hakuna. Ona Esther ndo anaingia. Esther.
Ndio mwenyewe.
Karibu mke wangu. Karibu sana.
Bye.
Sawa. Yesu asifiwe.
Amina. Mama, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo.
Karibu sana mke wangu. Karibu mke wangu.
Asante.
Mke wangu. Huyu ndo mtumishi wangu wetu. Alikuwa na maombi hapa. Kwa ya maombi.
Kwa hiyo mama, nadhani kwamba kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu alichokipanga hakiwezi kupanguka.
Kweli.
Tazama, tulikuwa tunaomba sasa hivi na Mungu ameyapokea maombi yetu. Hatimaye Esther amekuja. Hii yote ni nguvu ya Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuwarudisha wapendanao ni kazi ngumu sana. Lakini kwa mwanadamu kama mwanadamu kweli itakuwa kazi ngumu kwa sababu hana uwezo na upeo. Ila Mungu peke yake ndo anayeweza kwamba kuunganisha watu wake tena walioachana nao wakaungana.
Kweli.
Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akafanya hiki ambacho kilichofanyika leo. Mungu ametuweka sisi watumishi wake kwa ajili ya kuunganisha wanadamu, huyu mwenye kosa na huyu mwenye kosa, basi waungane wawe wote pamoja.
Lakini leo tumeshuhudia kwa macho yetu, huu ni muujiza. Ni moja ya muujiza ambao Mungu alimpa Yesu, Yesu naye alifanya miujiza. Leo wameunganika tena, kuonyesha kwamba sasa kweli Mungu ana nguvu ya kuweza kuunganisha watu wake. Hii ni furaha.
Kweli kabisa.
Sasa Esther, piga magoti mbele yangu nikuongoze sala ya toba, ili Mungu naye aweze kusimama na wewe kwa pale ambapo ulipokosea, aweze kukufuta makosa yako. Sawa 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 sawa. Nampenda sana mkeo. Sawa sawa. Asante Baba kwa siku tena ya leo. Tumekutana katika eneo hili, tumeweza kufanya kile ambacho ulituagiza na tumekifanya kwa ukamilifu. Sasa Esther, utasikiliza maneno yangu na utayafuata, sawa? Yesu,
Yesu,
kuanzia sasa nabadilika, nataka kuwa mtu mzuri,
kuanzia sasa nabadilika, nataka kuwa mtu mzuri,
niachane na masuala ya kishetani,
niachane na masuala ya kishetani, niijenge familia nzuri, nipendane na mume wangu, nimpende mama yangu.
nijenge familia nzuri, nipendane na mume wangu, nimpende mama yangu. Familia hii basi mimi ndiwe mwongozaji kama mama wa nyumba,
Familia hii mimi niwe mwongozaji kama mama wa nyumba,
na moyo wangu wote sasa nakurudishia wewe.
na moyo wangu wote sasa nakurudishia wewe.
Kwa kusema haya nasema asante sana.
Kwa kusema haya nasema asante Yesu.
Amen.
Amen.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Ni mshindi,
ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Mister.
Naam.
And Mrs. Nadhani sasa hivi Mungu ameshawapatanisha na natarajia kwamba kuona mnakwenda kufanya maisha yaliyokuwa bora zaidi. Fanyeni agano na Mungu lilikuwa jema. Msifanye agano la Mungu pasipo na makubaliano. Mlitongozana mkapendana. Mlipotongozana na kupendana, basi ndivyo mtakavyoishi katika ndoa. Mlikubaliana mkafunga ndoa. Je, nini makubaliano ya ndoa? Maanake kila mmoja mpende mwenzake. Bwana, hiki kitabu kinaeleza kila kitu. Sawa? Pendeni sana kusoma Biblia vijana. Mpendane kwenye ndoa yenu. Maelezo yote hapo humu.
Amen.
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 Basi kwa kusema hayo mimi niseme nawashukuru. Pia nakushukuru mtumishi wa Mungu, leo nimekutana na familia hii, pia na familia nyingine imeongezeka. Mungu aibariki sana na Mungu azidi kuwaongezea neema na baraka katika ndoa zao.
Amen.
Pia na wewe mama ukiwa kama mama mlezi, basi usimamie familia yako.
Amen.
Mimi nawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Amen.